Guys, and a warm welcome to my YouTube channel. If you're new here, my name is Maryann Mwaura, and thank you so much for deciding to stop by. To my returning subscribers, thank you guys for your support. Nawapenda sana sana. Continue supporting my channel by subscribing, giving that video a thumbs up, and comment down below, and you can share with your friends. So I hope mko salama. Kwa my side niko salama, naendelea poa, and I know this is the awaited video, because today's video I'll be answering some of the questions that I have received from you guys, and I decided to honor you people and do what is supposed to be done. So venye tu nimewambia, leo video nawajibu maswali zenye mmekuwa mkiniuliza. I have received from my TikTok, from my YouTube, so I have combined all of them, and I hope mtaridhika na the answers that I will give you. So nime screenshot, nimeziweka kwa my other phone, so it can make my work easier. And tuanze hapa. Aha. So someone aliniuliza, hi Maryann, si uni connect na agency ya mashamba na buy plot moja. If you'd like me to connect you with maybe a genuine legit company, maybe that you can inbox me, 'cause bado dagiga bado hatuja have an agreement on that nitakuwa ambassador wao. So you can just come kwa my inbox and I can share their contact with you guys, and maybe you can invest as well. Mwingine aliniuliza, "Hey dear, could you recommend me how to invest money? You have inspired with your moves." Oh yeah, I won't lie to you. Kuinvest, actually mi nimekuwa nikiinvest na mashamba. I always say that. I don't have specific investment that I can ati niwaambie this is where I invest. Hiyo nitawadanganya. And also I think I have like, that is education policy anyway, and I mentioned that one time, but hiyo inakwanga like you save for maybe mtoto wako. I think I have only, I think Sanlam investment, inaitangwa investment ama Sanlam, it's like inakwanga policy. So if you know about policy, you can understand. If you have an idea what is a policy, ni yenye like you can save some few cash for mtoto wako ya shule, ama na ukiwa na maybe a lot of money, like you get like, inaitangwa aje kizungu bwana, inaitangwa aje, like kuna ile, aki nimesahau, kuna ile percentage unapa, there is a word I'm looking, anyway nimesahau, but iko hivyo. Sina like a specific investment ati nimefanya inaniletea mado, nitawakuwa nawadanganya na sitaki hiyo, sitaki kuwa mwongo. So the other question, hi Maryann. Actually also I'm getting also a lot of inbox. Venye tu nilifanya an interview with Lynn Ngugi, I'm getting a lot of messages, and I did even that time tulifanya na yeye that video. So this one ananiambia, "Hi Maryann, I've just watched your story on Lynn Ngugi, and I have learned a lot. I would like you to help me how I can open account in Qatar currently." So first of all, me, I'm not in Qatar, I'm in Saudi. And I think Gulf African Bank, it's inahusisha yani the whole Gulf countries. So I believe the same process I did, that's the same Process you're supposed to use. And I mentioned that I opened my bank account online, and then after opening, of course kuna zile form umejaza and you have to print them and you take them to Kenyan Embassy. So here it's Kenyan Embassy, it's in Riyadh, Qatar, I don't know where it is. And then they get endorsed there, and then from there you send them back home, and then now mtu akupelekee kwa hiyo bank ndio ufunguliwe account. Like to take your document kwa embassy, it's like they want to endorse you are not in Kenya. So it's a, nilisema ni ka process, but if you are really interested to open a bank ama uko na hiyo uwezo, like, you can follow and see the way forward. So the next question. Hi dear, Aki, thanks for inspiring me. This is my fourth year in Saudi. I have been away from my kid for 5 years. Feel so bad I'm away from her, but still I want to change my life and also build my future. I need your advice. Number one, I know us coming here, it's a lot of sacrifice. You shouldn't feel bad. You shouldn't let, inauma saa zingine, but you shouldn't let that ati hiyo sacrifice ulifanya kutoka Kenya ukakuja huku unasema unasikia vibaya. Haujakuja kupiga sherehe hapa, umekuja kufanya kazi, sweetheart. So even wewe mwenyewe na yani roho yako na Mungu anajua umekuja kutafuta pesa, hujakuja kupiga sherehe ama kufanya nini. God knows that ni sacrifice umefanya ya kuja kutafutia mtoto wako. So why should you feel bad? You shouldn't feel bad. Kuja hapa, tia bidii, fanya kazi, weka Mungu mbele, and then ujipange, and then you go back and see your kid. Don't let anyone feel, because kuna kitu nimeelewa, watu wakikaakaa hapa and then wanaanza kupea watu wakianza kuwapea motivation ati sasa sijui tuliacha watoi sijui nini. Don't let that thing sink in your mind. You know what you are looking, go for it, sweetheart. Sacrifice that time umekuja kufanya kazi hapa and save and go back and look after your kids. But isifanye usikie vibaya. It's hard, but don't let that thing iku affect, like unakaa unaona kama ni kitu baya ulifanya. No, you are here because of them, so don't feel bad. So the next question, hello, please help me with the number of the agent you used to get a job in Gulf. Thank you. So I get this question a lot. But one thing I'll tell you guys, me, I've mentioned that I came here back 2014. So me now kwenda Kenya na kurudi hapa, I don't use any, like I don't use those agent, I don't use that agency that I used when I was coming here. I don't know whether they exist. I don't know actually. I have no contact with them. I don't know where they are actually. So siwezi kudanganya. I don't know. Sijui kama still they wanaleta wasichana huku ama waliacha. So hiyo naweza kuwa na wadanganya. Because nikienda nyumbani I have visa, I have a ticket. So mi ni kwenda nyumbani na kuja hapa, I have all the documents. So I don't need them and hatuko in touch with them. Ni sawa sawa. It has been a while. Ile 10 years ago, I'm now on my 11th year. So many offices zimefungwa and zingine still zina run, but I really don't have an idea about whether they exist or not, and I don't have the contact. Sawa sawa. Hello Maryann, liked your interview at Ngugi, you truly inspired me. Kindly nipe namba ya agent mwenye unaweza kuwa unajua. Sasa una yeye nataka agent mwenye naweza kuwa najua. So guys, before I used to bring our Kenyans here, and I have like if I'm not wrong, I think nimeleta wasichana kadhaa hapa, but before I used to have this agency, but baadaye nikaona wana disappoint, so I don't want to have a problem with our girls here.
And that's tells you that niliacha kufanya kazi na wao. So for sure, for now, I don't have a reliable agent that I can trust them with you guys. Aki, na sitawadanganya. I don't want like kuwa nablamiwa sijui nini, naambiwa ni Maryann alituleta huku tunapata shida etc. I don't want that. I would like to work with someone I know, like akikuleta hapa, just in case of any problem, she or they will be there to assist you guys. Sawa sawa. So for now, sina a reliable agency that I can refer you guys to them, to you. But once I get a reliable agency, nitakuja hapa na nitawaambia. Sawa sawa. Maryann, after arrival at JKIA Nairobi, were your luggages charged by KRA? Ulilipishwa mizigo? Okay. So if you watched my video ya traveling back home, nikiwa hapa airport, I think nilikuwa na bag moja actually nilikuwa nimepewa na bosi yangu moja, and ni zile za kitambo, so ilikuwa imebeba vitu mingi sana, and that bag ilikuwa like 40 kgs and I'm supposed to carry like 23 kgs, so that's crazy. So nowadays Qatar, most actually I do travel with Qatar Airways, so now they are very tough. As far as I had someone to assist me mwenye anafanyanga hiyo airline, I think wamekuwa very very strict nowadays. Hata aliniambia. So I had like I called my nini, our driver, akakuja akarudisha vitu zingine. So ukienda JKIA, I was never taxed by KRA. Why do you get taxed, nini? Why do you get taxed by KRA? You know, not because umebeba a lot of kgs ama umebeba extra, it's because of the things zenye zimewekwa kwa hiyo bag. So kama ni perfume, kuna zile kiwango hustahili kupitisha, unaelewa? Si hata they charge you because overweight ama anything to do with that. It's the things zenye zimewekwa hapo. So I had like you can go and watch the video I did ya traveling back home, or I can put a link here, or I suggest you guys you can watch baadaye. So if nilikuwa nimebeba hizo vitu zote na sikutaxiwa, that tells you kuna ile kiwango wameweka. So si ati they tax you because ume overweigh ama anything, it's because of the things zenye umeweka hapo. And I saw some bags actually, na nilisema hivyo, zikiwa zimemakiwa, so that tells you they want to check. Hata siku hizi sasa niliona, by the way, they are very clever. Utaona tu mtu akiangalia tu hivi, nyinyi mnajua mko hapo hivyo, bag kwenye zinazungushangwa, nyinyi hamjui who is who wa KRA. Akiona tu, unajua inakwanga imemakiwa na kama kitu kama chokaa. So that's why it's very good actually. Unabeba, inaitangwa aje? Inaitangwa wipes. Unabeba, unaweka kwa handbag. Just in case uone bag yako imefanywa nini, imemakiwa, unapanguza haraka sana. Sawa sawa. But si ati unataxiwa kwa sababu ume overweigh ama anything to do with that. Ni vitu zenye umebeba. Sawa sawa. Mtu anafaa kuwa na kgs ngapi, Maryann? Niko almost uko home. For the past few years, I've been traveling with Qatar Airways. That's my favorite flight. And that tells you my boss, they are not that stingy. Yeah. When I'm traveling, especially when she comes kunibukia ticket. Because ukiona Mwarabu akikubukia Air Arabia, huyo mtu unamalizana na yeye, huyo mtu ni mstijo sana sana sana. So for the past few years I've been traveling with Qatar Airways, and Qatar Airways, most of the they you are supposed to carry 23 23 kgs. But one time I traveled with Ethiopian Airlines and still it was 23. So that tells most of the flight zinakuanga 23 hapo, 23 23 kgs. If you have traveled with another flight, come here and tell us.
Utuambie how many kgs. But according to my thinking, most of flights zinakuanga 23 23. Yeah. So kama ume travel na zingine, you can comment and utuambie. Hey girl, you inspired me too much. I saw your interview with Rain. Do you help people to go there in Saudi? I would like to go. Before I used, and like I have said, nowadays I don't, because I don't have a reliable agency. Ni sawa sawa. Kuna zingine nilikuwa naona mkiniuliza about let me check. Kuna mwenye alikuwa anauliza how I was able to build a house nikiwa far. Hizo kuna maswali kadhaa nimeziweka kwa mind, and there are a lot of questions here, but kuna zenye I know you need to know. Mimi it's very tricky actually kujenga ukiwa far, and at the same time hakuna pahali utapata umesave all the nini, a lot of money, and now you go home and you build. That would be the best. At least mjengo inajengwa ukiwa hapo, but because mi ni hustler, so I want to be like nafanya kazi and then natuma pesa inafanya kitu. So I had a foreman, and a foreman ndiye nilikuwa na yeye was actually the plot kwenye nimejenga, it's far from home, so au, kwenye nimejenga hakuna mtu wenye alikuwa round angenisimamia wa familia, so I had a foreman. Another question nimeona hapa hivi, anauliza ati how much my house, my mansion costed. So I can't put an exact figure because somehow saa zingine mjengo una, yani you lost the count, but since najenga nyumba mbili, that's a lot of, it has costed me a lot of cash, a lot of cash, a lot of cash. Maybe to go 10 point something, maybe for now, if I'm not wrong.
This is a profitable app.
Oh, sorry for that. So I can't put an exact figure, but if I'm not wrong, we are 10 point something kwa sahi, na bado hiyo nyumba haijakamilika. Mnaona? Aha, kuna hii swali ingine nilikuwa nimeona mtu ameniuliza. About how much the house costed. And also kuna mtu mwenye nimeona ameuliza ati how much I bought that plot. Hiyo plot I bought it kitambo sana, like maybe 5 years ago. And it is in nice place. Venye siwezi taka kuambia location. But I think by then zilikuwa zinatoka maybe 1M. Na sahi zimekuwa, sahi kumekuwa, so it's a lot of money. And tasema nini? By then I really wanted to have a place like I want really to settle. So if you want somewhere that is prime, prime ni kama kuna, yani kuko sawa, like you can settle. Unajua hutaki tena kwenda kuishi na huko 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 ndani. So I had to sacrifice and save and buy such yani hiyo place. Hata kama yani mtu hujikuna kwenye anajifikia. So me by then hiyo that's ilikuwa uwezo wangu. So kuna watu wananunua maplot hata za 6M. That tells you hiyo plot iko in a very nice place, but by then zilikuwa zinatoka hiyo pesa. Aha. Ni swali lingine gani nime nini sijawajibu? Anyway, there are a lot of questions and I know, kuna mtu alikuwa ananiuliza how I was able to build such a house and I have a child. Kai, sweetheart, not si watu wengi wamejenga. I'm not the only one, by the way. And that will be the last yenye nitawajibu. Maybe we can do part 2 because sitakagi kuweka like my video refu refu, msichoke kuwatch. So I believe I'm not the first one kujenga. I have seen a lot of people wamebuild. Venye maybe your circle hawa nini, hakuna mtu mwenye ameweza kujenga, but I have reasoned and I have watched a lot of people wamejenga manyumba. So one thing I would really like, because I want to like ukiwatch hii video usi feel like you are out ama feel like you're not doing what it's supposed to be done. Sweetheart, you're doing the very best. The only thing I'll continue challenging you guys, mtu huenda na yani wewe ndiye tu unajua maisha yako, wewe ndiye tu unajua kwenye umetoka, wewe tu ndiye unajua how much you earn, wewe tu ndiye unajua the responsibility that is yenye zinakugoja. So what you can unafanya, what you can unaachia Mungu. So usikue like unajipea pressure ati kwa sababu Maryann kuna Kenyan amejenga mansion sijui nini. We are all not the same. First of all, I saw a blogger and this blogger alikuwa anasema, she posted my story and then some of you guys, ama not you, nyinyi ni watu wazuri, some of others like they don't know me, wanakuja kucomment wanasema, how was it able for a lady to build such a mansion with 30K salary? First of all, me, I don't actually, at not bragging, get to this clearly, but I think I have never like kulipwa 30K, no way. Where I work, it's a very huge house, and actually I was supposed to have a Philippine and sasa tufanye na yeye kazi, and there is a way I negotiated and we talked with my boss na nikakubali kufanya kazi mimi peke yangu. So we had to sit down and we negotiate. So I have never even received at 30K salary. Hiyo sitawadanganya. I get good salary. Kujenga nyumba kama hiyo, that tells you I earn very well. And also, let me just be honest with you guys. I had like some plot maybe I sold and then all the money naweka huko. Because mi venye nilikujanga hapa, I used to invest with mashamba nini nini na nini. And also my dad has contributed somehow. So I won't lie to you. Maisha iko hivyo. So whatever you are getting, usione kama you're not doing anything. We are not the same. Wewe mwenyewe ndio unajua pesa yenye unapata mshahara. Na hii Gulf, kama maisha yako, watu they earn different. Just because you are earning 40K doesn't mean that me or other person ana earn that money. We all have different bosses. Sawa sawa. And kila mtu, kaa nikuulize, wewe na rafiki yako hamkukuja na the same, you don't work the same family. So you shouldn't feel like you're not doing enough. Hiyo pesa yenye uko nayo ifanyie mahesabu and you go by your means. Unaona? So usikae maisha ya watu wengine ukijaribu kufurahisha watu. Hii Gulf ni kama shule ndio husema. You're here temporary. Tunaenda tunarudi nyumbani. Wewe piga sherehe, fanya whatever you are doing, hakuna mtu mwenye anauliza, maisha ni yako. But at the same time tunarudi nyumbani and wewe ndio utajua ni nini utarudi nayo nyumbani. Again, mshahara yenye unapata, to just an advice to my Kenyans who are maybe wako kwa contract, wenye wako huko, save. We hauna majukumu mingi, hulipi nyumba, hulipi rent, hufanyi mambo mingi. Save as much as you can. The little that you are getting, hiyo una save, ndio Mungu atakuja na akubariki. Sawa sawa, na uishi maisha yako. Because kama kuna kitu moja inafanyanga mtu asikie like hata sijui nielezee aje, ni kutaka kuishi maisha ya watu. Wewe hujui Huyo alikuja, aliletwa huku kwa nini? Some of the people they are working here wameletwa huku kama rehab. Unaona? Wengine huku hawana majukumu kama wewe. Wewe uko na watoto wawili. Maybe mwingine aliachia mtoto bwanake, anashughulikia kila kitu. Wewe ndiye uko hapa ufanye kazi, ulipe rent, huyo mtoto atakula, afanye nini? So live your life. Unaona? Hii ni kama shule. Live your life. Ukimaliza huku utarudi nyumbani na hamtaenda na huyo rafiki yako mwenye unajaribu kucompete na yeye. Mtu aishi maisha yake na kila mtu aende na means zake. Sawa sawa. Ikiwa ni hivyo, uridhike na what you are getting, na after that hiyo kidogo Mungu ndio atakuja aibariki na ikuwe mingi. Another thing before I end this live, my girls who are here in Saudi ama wherever you are watching me, kuna watu wani watch Lebanon, Qatar and so on. So if you are in Gulf, usikae kama mimi, nimesema nimefanya, nimekaa huku 10 years. Hapana, I have my own reasons why I'm still here. Na nimewambia my boss is not like your boss. We all have different bosses. Ukikaa pahali uone that person is not a giver ama si mtu mwenye ana appreciate what you are doing, unaona hakulipi mshahara mzuri, hakulipi mshahara maybe yenye ungetaka. Maliza hizo 2 years, save as much as you can, go and look green pasture in a different country. Ndio nasema you save so that in case uende nyumbani, unaweza enda kwa agency ulipe commission and then uende kwa different country. And kama sahi kuna majobs Turkey, naona watu wakiongea, the least I think mtu mwenye analipwa ndio nasikia, cause there is a friend who is there, don't know whether ni uongo ama ni ukweli, but also I know anyway. The least mtu mwenye analipwa maybe 80 to 90,000. Si unaona ukisave pesa ukienda nyumbani ama utafuta job ingine, hautakosa pesa ya kufanya nini, ya kuenda a different country. So tusikue like tumelalia, umekuja huku umeridhika, umefanya nini? Hapana. Ukiona mwarabu mwenye unafanyia kazi, usifanye hivyo, usikugojea kuzeeka kama mimi. Sawa sawa. Anyway, I hope nimejibu I think most asked questions. If I have not done so, you can comment and nitawajibu. And you can follow me on my internet handles: TikTok Maryann Mwaura 7, Facebook Maryann Mwaura and IG Maryann Mwaura. Ni sawa sawa. I hope nimeridhika, and if not so, unaweza nijibu hapo. Sawa sawa. Thank you so much for tuning in. Till next time. Masalama.